Ingine na Pemba, ndugu katibu wa haki za binadamu na sheria, ndugu katibu wa organization uchaguzi, ndugu viongozi wa kitaifa, mikoa na majimbo, ndugu waathirika, asalamu alaikum. Ndugu waathirika, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kukutana leo hapa katika ofisi yetu ya mkoa wa Mkoani tukiwa tuko hai. Wenzetu wengi walipoteza maisha yao, sisi ambao pamoja na yote yaliyotufika kwa bado tunavuta pumzi, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hisani yake hii aliyotupa. Pili, tunashukuruni kwa kuweza kuitikia wito huu pamoja na maumivu mlionayo na matatizo mbalimbali, lakini mkaweza kufika. Madhumuni makubwa ya kuomba tuonane ni kupeana pole. Yaliyotufika ni makubwa sana katika nchi yetu Zanzibar, lakini kwa Tanzania kwa jumla. Tuliamini kwamba tutakuwa na uchaguzi ambao upo kwa mujibu wa katiba ya nchi, ili kuwapa fursa wananchi kuweka madarakani viongozi wanaowataka. Hatukutegemea kwamba kumbe badala ya kuwa na uchaguzi tumekuwa na vita. Kuna vita, na kutokana na vita hivyo athari zake ni nyingi, ni kubwa sana. Lakini vita mara nyingi inakuwa pande mbili zinazopambana inakuwa na silaha. Vita vyetu hapa ni upande mmoja una silaha, upande mmoja ni raia ambao hawana hatia yoyote. Mlishuhudia hapa hata kabla ya kampeni kumalizika, vipi majeshi na vikosi mbalimbali vilivyokuwa vikimiminwa katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Bado kulikuwa na uchaguzi, lakini hatukushuhudia yaliyoletwa hapa Unguja na Pemba. Askari wa kila aina, majeshi, mapolisi, JKT, usalama wa taifa, vikosi vya SMZ. Sema nchi ilikuwa chini ya uvamizi wa kijeshi, na tumebaini kwamba lengo lao lilikuwa ni moja tu, sio kwamba wananchi watumie haki yao ya kuchagua viongozi wanaotaka, lakini kuhakikisha kwamba watawala wanabaki madarakani. Hilo ndo tunaonyesha ndio lilikuwa lengo lao. Sasa kama alivyosema katibu hapa, tumepata Madhara aina mbalimbali. Watu 10 kwa upande wa Pemba walikufa kwa risasi. Watu 5 kwa upande wa Unguja walikufa kwa risasi. Watu hawana idadi walijeruhiwa kwa risasi moto. Watu wa mamia walijeruhiwa kwa silaha za kienyeji, ikiwemo marungu, fimbo, mapanga mpaka mashoka na mpaka kile ambacho wanakiita Tanganyika jeki, kibao kinatiwa misumari. Sasa hicho ndio kinakwenda kwa mwili wa binadamu. Kwa wengi walipigwa vibaya. Kuna wengine katika ziara hizi walitufungulia migongo yao, tukaona jinsi ilivyochafuka chafuka vibaya sana, yaani wakipigwa kuliko pweza. Kuna wengine ambao majumba yao yalivunjwa, vitu vya thamani vikaibiwa, ikiwemo simu, pesa, dhahabu, na wao tena baadaye kuteswa. Kuna wengine ambao walipigwa mabomu kiasi kwamba nyumba ziliungua. Kutembelea nyumba za watu ambao usiku, mnamo usiku wa manane, askari wanakuja na gonga, hufungui, wanavunja. Wakiingia ndio kwanza wanatafuta kilichomo waibe, alafu ndio mabomu sasa hapo yanandimia. Tumetembelea nyumba ambayo yalipigwa mabomu na mgonjwa bibi wa miaka 75, ana maradhi ya kiharusi, hawezi kwenda hapo na hapo. Ile nyumba ilipigwa mabomu ikaungua mpaka kile kitanda kikosi cha chuma kimekuta jivu, lakini kitanda cha chuma, lakini vitu vingine vyote, makabati, manini, vyote vyote yameungua. Yeye mwenyewe akaungua. Watu walioko nje hawawezi kuingia ndani kwa moshi na moto uliokuwemo. Ilikuwa bibi apoteze maisha. Baadhi yao wale askari wakavaa mabudu yao, wakaingia kwenda kumchukua, wakampeleka hospitali. Mpaka juzi yuko hospitali, sijui kama leo katoka vipi, lakini hali yake ilikuwa mbaya sana. Hebu fikiri, mgonjwa miaka 75, mwanamke anakosa gani? Hapa leo sasa hivi tumetembelea bibi mmoja hivyo miaka 75 hivyo, naye kapigwa mabomu katika maeneo ambayo huwezi kuyaona. Mwanamke Umri miaka 75, hana hata jiwe. Wewe mwanamume mzima, mtu wa miraba minne, una bunduki na kila kitu, unampiga risasi huyu. Mbona hawendi huko Darfur wakapigana kama ni mahodari? Tunaonea watu bure, watu hawana kosa lolote. Kosa lao kwa nini? Kutumia haki yao. Kosa lao kwa nini? Kutimiza wajibu wao wa kikatiba, ndio kosa tu. Kwa hivyo ndugu zangu, tumepata athari kubwa kubwa kuliko hata mwaka 2001. Watu ambao walichukuliwa katika vituo vya polisi na wengine kupelekwa magerezani kinyume na sheria. Kuna gereza la Hajago Mchana Unguja pale, watu wengi waliokamatwa Unguja walipelekwa huko. Na mimi nashangaa mkuu wa gereza anapokea watu wanaletwa bila ya amri ya mahakama. Taratibu gerezani huwezi kwenda mpaka iwe ni mahakama imeamuru, ama unakwenda kwa kifungo ama kurumani. Ndio hawa wamekamatwa na polisi, hawana vikosi, mpaka gereza nasikia ilisheheni. Na huko ndio walioonja yote ya dunia, mateso yaliyokuweko huko mpaka wakaita Guantanamo, kwa mateso makubwa. Miongoni mwa waliopelekwa huko ni naibu katibu mkuu wetu ndugu Nasor Ahmed Mazrui na mwenzake Ayubu. Walimwanza kumpiga Mazrui tangu pale hotelini kwake pale Customs mpaka kafika huko, na huko wakampiga vibaya sana, wakampiga marungu ya kichwa mpaka akafika pahali hawezi kukaa, akikaa kitako anaanguka. Yaani hata kaburu alikuwa hawatesi wa Afrika kama hawa Waafrika walivyowatesa Waafrika wenzao. Unyama umepindukia, unyama umepindukia. Kuna vijana Kaskazini Unguja walikamatwa, wala si polisi, na vikosi tu, pelekwa kwenye mapango huko, wakateswa, wakateswa, wakateswa mpaka nafika hadi binadamu mwenzako unachukua pasi unamtia kwenye mwili wako. Wanahojiwa watu, wanapigwa, lazima waseme wanavyotaka wao waseme. Pigwa kwenye nyayo huko mpaka nyayo zinatoka damu, wengine mpaka sigareti, mtu anavuta sigareti alafu anakuwekea wewe. Yaani unyama, ukatili wa hali ya juu. Na halafu watawala Wanawapongeza kwamba wamefanya kazi nzuri sana, kazi ya kuua, kazi ya kutesa. Watawala wako burudani, wamefurahi, wanawapongeza na kuwapa heko viongozi hao. Wakipanda kwenye majukwaa, tumtangulize Mungu, tumtangulize Mungu. Vyombo vya kutesa wanazo, lakini pesa za kuwahudumia wananchi kwa matatizo yao hawana. Shamba nzima tumeambiwa labda kesho ndo Micheweni itapatikana, labda kesho. Mazrui atakwenda matibabu, lakini lazima afanye test ya COVID. Mashine imeharibika ya COVID wiki nzima, Unguja hakuna COVID wiki nzima, kakwama kwa sababu hakuna COVID test. Yaani hiyo ndio priority yao iko wapi hao? Umuhimu wao wako katika mambo gani? Katika silaha ndio kwao muhimu, lakini yale mambo ambayo ni muhimu kwa maisha na afya za watu si muhimu. Kwa hivyo tunaendelea pamoja na unyonge wetu tulionao na wenzetu ambao wameumia vibaya sana, kuwashughulikia kama kwa kadiri ya uwezo wetu, ambao sisi hali yetu vile vile si nzuri wakati huu, lakini ni wajibu, lazima tuufanye. Kwa hivyo hiyo ndio hali. Nimalizie kwa kuwaomba mwe subira na muwe pole kwa yote haya ambayo yametukumba. Baada ya hayo, nashukuruni kwa kusikiliza. Labda tupate sasa dua ya shifaa, tupate ufunguzi sasa ya shifaa.